Naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na fedha ambazo amekuwa akileta katika wilaya yetu hususan hapa katika kata ya Kitobo. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Florent Kyombo, mbunge wa jimbo la Nkenge, kwa jinsi anavyotupigania wananchi wa wilaya Missenyi hususan katika sehemu zote zinazohusiana na huduma za jamii. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, changamoto zilizopo katika wilaya yetu ya Missenyi zote ni changamoto ambazo serikali inazifahamu na serikali imejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba hizi changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo naomba tuwe na subira, tuvute subira. Changamoto zote za kwenye maji, za umeme, zote zimeshafikishwa serikalini na serikali inazifahamu na inazichukulia hatua. Kwa hiyo serikali yetu sikivu inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan iko makini kweli kweli kushughulikia changamoto za wananchi wa wilaya ya Missenyi hususan wa kata yetu ya Kitobo. Naomba tumpongeze tena Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, mimi kama mkuu wenu wa wilaya, ujio wangu mkubwa ilikuwa kama nilivyotangulia kusema, kuja kusikiliza kero zote za wananchi wa kata ya Kitobo, na mmeshatuwakilishia kero zenu zote. Mimi niwashukuru sana tena sana kujitokeza kwenu.